Unaweza kusema ni filamu iliyoandaliwa kwa lengo la kufikisha ujumbe fulani katika jamii. Lakini si hivyo, bali watu walipanga mipango ya kufanya kweli bila maigizo, kwa lengo tu la kufurahia mapenzi yao na mali za marehemu pasina kuwa na huruma. Hakika wanasadiki wale wanaoyalaani mapenzi. Usaliti, ukatili, undava, unyama, ulaghai, unafiki na uongo unaweza kusema ndio furushi ambalo limejaa katika mapenzi na mali, huku furaha na amani ikiwa ni vitu vya kutafutwa kama madini katika mgodi wa Buzwagi. Wanasema usiombe ya kukute, ni kumwomba Mungu tu akupe mtu sahihi katika maisha yako. Hiki ni kisa ambacho kimemkuta ndugu yetu Jerry Michael, enzi za uhai wake wengine walimuita Mike Williams. Kisa hiki bana sio cha kuigiza kama filamu ambazo umezoea kuzitizama kama za Bongo Movie ama ile ya Titanic ambapo watu walikusudia idumu kwa muda mrefu ulimwenguni. Kisa hiki ni cha kweli, ndio wale wanaosema kwamba kikulacho kingoni mwako. Mke kawa adui, rafiki kawa chui, wakampindua tu ndugu yao pasina huruma, na hapo ndipo wakahitaji kufurahia penzi lao na mali za marehemu ambazo alipambana kuzichuma pasina mama yake kuambulia chochote. Kisa hiki kinaanzia pale ambapo Williams alidhaniwa ya kwamba alikufa maji katika harakati zake za uwindaji kwenye ziwa Seminole ambalo lipo katika hifadhi ya jimbo la Georgia, Florida nchini Marekani. Baada ya msako wa muda mrefu wa kutafuta mwili wake kushindikana, vyombo vya ulinzi na usalama vikanyosha mikono juu ya kwamba jitihada zao zimegonga mwamba. Wengine wakafika mbali zaidi na kusema ama kuhisi sio wale wasiojulikana kwamba wamemchukua Mike ndio wamepotea naye pasipojulikana. Mzito kuliko maji ndivyo wanavyoweza kusema, na uchungu wa mwana aujuaye mzazi. Mama mzazi wa Williams ndiye aliyekuwa mtu wa kwanza na pekee aliamini mtoto wake atakuwa ameuawa tu na sio kufa maji kama ambavyo awali vyombo vya kiusalama vilidhania ama kuhisi. Mfululizo wa barua za mama huyo kwenda katika idara mbalimbali za kiuongozi ziliibua upya mchakato wa kubaini mwili wa Williams ulitoweka katika mazingira gani. Na je, mbona kama hisia zinakwenda vilivyo na wale wasiojulikana kutekeleza adhima yao? Jitihada zikaibuka na zikazaa matunda, ambapo Oktoba ya mwaka 2017 mwili wa Williams ulipatikana jirani na Tallahassee baada ya maafisa wa idara ya kisheria Florida FDLE kuthibitisha ya kwamba ni yeye Williams. Ngoja nikujuze na kukupa mchongo mzima namna ulivyokuwa. Hawajakosea wale waliosema mwanamke ni kiumbe cha kuishi nacho kwa akili zaidi duniani. Williams ama wengine wakimfahamu kama Michael ama Mike alilelewa katika viunga vya Bradfordville kaskazini mwa Tallahassee akiwa ni mtoto wa dereva mzee Williams ambaye alikuwa na mtoto mwingine wa kwanza aitwaye Nick. Kwa maana Nick ni mkubwa na Williams ni mdogo. Kwa mujibu wa kaka wa Williams ni kwamba mdogo wake alionyesha kupenda shughuli za uwindaji tangu angali na umri wa miaka 15. Williams alikuwa na mke aitwaye Denise ambapo alibahatika kupata mtoto mmoja, lakini siku mbili kabla ya kutoweka kwake, Mike ama unaweza kumuita Williams alimwambia mama yake pamoja na kaka yake Nick ya kwamba wanatarajia kupata mtoto mwingine kipindi cha karibuni. Wakafika mbali zaidi na kuelezea upendo na mahaba yao katika familia yao ya kwamba mwaka 2001 walipanga kwenda katika viunga mbalimbali kwa ajili ya kufurahia utamu wa penzi lao baada ya kutimiza miaka kadhaa ya ndoa yao. Hapo ndipo wazazi nao wakasema, ama kweli mtoto wetu wewe ni jembe, sio kama wale wa upinde. Wakati mipango ikiwa mchagoni wa kusubiri muda ufike, mke wa Wilta ya mwaka 2000 siku ya Jumamosi alisema kwamba mume wake aliamka mapema akitoka nyumbani kwake akachukua mashua yake na kwenda kuwinda bata katika ziwa Seminole.
Inatajwa ziwa hilo ambalo ni hifadhi yenye ukubwa wa takribani maili 50, hapa nazungumzia kama kilomita 80 magharibi kaskazini magharibi mwa Tennessee, iliyoko kwenye kona kusini magharibi ya Georgia kando ya mpaka na Florida, ambapo kuna vijito vingine vitatu ungana na kuunda mto Apalachicola. Wenzi hao walikuwa na mipango ya kusherehekea ukumbusho wao wa miaka 6 ndoa yao usiku huo wa Jumamosi katika viunga vya Apalachicola. Mke wa Williams alidai kwamba saa 6 mchana alimpigia simu baba mkwe wake ya kwamba Mike hajarudi nyumbani. Baba wa Brian Winchester, ambaye ni rafiki mkubwa wa Mike, aliendesha gari na Winchester hadi maeneo ya ziwa ambapo walijua Mike hupendelea zaidi kwenda maeneo hayo kwa ajili ya kuwinda bata mara kwa mara. Hata hivyo, muda ulioyoma pasina kupata chochote, wakiwa wanakodoa macho tu katika eneo hilo pasina kujua nini wafanye. Lakini baadaye wakabaini uwepo wa chombo chake cha uvuvi ikiwa jirani na kaunti ya Jackson upande wa Florida. Hata hivyo, baada ya wachunguzi wa tume ya kuhifadhi samaki na wanyamapori ya Florida kuitwa, msako ulianza upya, lakini upesi mambo yakabadilika, wakasema kwamba msako itabidi usitishwe baada ya kuwepo kwa dhoruba kali katika maeneo hayo. Baada ya mashua ya Williams kupatikana ikiwa imetelekezwa ziwani, nadharia ya awali ilikuwa ya kwamba pengine Williams alianguka kutoka ndani ya chombo hicho baada ya kugongana na kitu kingine wakati akiwa na shughuli zake za uwindaji. Hata hivyo, upekuzi wa muda mrefu na wa kina kwenye eneo la ziwa katika eneo hilo haukuweza kuzaa matunda, kwa maana kuupata mwili wa Williams ni wapi ulipo. Wakati huo ilikuwa tukio pekee ambalo lilijulikana ya kwamba hakuna mabaki ama mwili uliogundulika baada ya kifo cha mtu kuzama ziwani. Hatimaye ilihitimishwa kuwa mwili wake ulikuwa umeliwa na mamba, tena mamba wakali ambao hawakuacha mfupa hata kidole wala kucha ya Mike ama Williams. Hiyo ikasababisha watu kugonga vichwa na kujiuliza kwamba inakuwaje na inawezekana vipi? Yaani mamba atafune mtu pasina kuacha mabaki hata ya nguo. Basi walioshukuru wakashukuru, waliokuwa wamepanga mipango wakapanga na maisha yakaendelea. Lakini baada ya muda koti la Williams na leseni yake ya uwindaji vikawa vimepatikana, ikiwa ni miezi 6 baadaye, ambapo ilitangazwa ya kwamba ni kweli amekufa kisheria kufuatia ombi la mahakama na mjane wake Denise ya kwamba naomba afunge tu kesi ama mjadala wa wapi Mike alipo. Hivyo akaamini ya kwamba mumewe ameliwa na mamba, huku masalia yakibaki ni nguo na leseni yake. Lakini wanasema moyo wa mtu ni kichaka. Huyu aliyewasilisha maombi hayo ndio huyu huyu utajua baadaye nini ambacho alikifanya. Kizaazaa kiliibuka pale mke wa marehemu Williams alivyotaka kuolewa na Brian Winchester, ambapo utakumbuka Brian Winchester nilimtaja hapo juu. Huyu bwana alikuwa ni rafiki mkubwa wa Williams kiasi cha kwamba aliwahi kumshawishi kukata bima kubwa ya maisha. Alimpeleka huko wanapokata na wakafanikiwa kumkatisha, huku akawa anamshauri mambo mengine mbalimbali. Kumbe kikulacho kingoni mwako. Brian Winchester alikuwa na mipango yake mingine na mawindo ya hatari ambayo alikuwa akimchorea rafiki yake huyo Williams. Hajakosea bwana mmoja nchini Tanzania kusema kwamba yeye hana rafiki. Jambo hilo liliwashtua wengi, japo baadaye likapotezewa, ila likabaki moyoni mwa mama mzazi wa Williams ambaye ni marehemu. Aliamini kuwa kuna jambo baya mwanaye alikuwa amefanyiwa, tofauti na nadharia ya kwamba aliliwa na mamba na kupotea kabisa pasina kusalia mabaki yake yoyote. Baada ya shinikizo la miaka mingi kutoka kwa mama yake Williams almaarufu kama Cheli, ilibidi mafaili ya kifo cha Williams yafufuliwe upya, hiyo ikiwa ni mwaka 2004. Kufikia wakati huo, maofisa walikuwa wamejifunza ya kwamba kwa kweli mamba huwaga awali watu wakati wa miezi ya baridi, kwa vile maji ni baridi sana, na kwa hivyo ilishukiwa kuwa kuna mchezo mchafu ungeweza kutokea. Hapa ndipo napo unaposema damu ni nzito kuliko maji, kwamba maafisa sasa wakafungua macho ya kwamba pengine inaweza ikawa kweli mama huyu kuandika barua kila siku na kudai ya kwamba mchezo mchafu umefanyika kwa mtoto wake. Lakini haikutoa ushahidi wa kutosha wa kubaini ya kwamba ni kweli kuna mchezo mchafu ulifanyika ama kuna tukio la kiuhalifu alitendewa Mike, bali ilikuwa tu ni kwamba pengine inaweza ikawa ni mamba ama jambo jingine ambalo lilimkuta. Cheli Williams aliandika tena barua za kila siku kwenda kwa gavana akimtaka na akiitaka serikali ifungue tena uchunguzi, ingawa uchunguzi wa awali na wawili baadaye pia hukuweza kufichua habari yoyote muhimu ya kuwatenganisha maafisa wengi kutekeleza sheria, ambapo awali alikuwa amewashawishi kuifungua tena kesi hiyo. Mfululizo wa kituo cha ugunduzi wa uchunguzi ulipata taarifa wakati fulani, ikiwa ni miaka ya 2012 na kisha baadaye mwaka 2016 ya kwamba Winchester alikamatwa kwa mashtaka yaliyotokana na tukio ambapo alidaiwa kumteka nyara Denise, mjane wa Williams, na hiyo ni baada ya kutaka kupeana talaka. Ngoja hapa kidogo ni kufunulie kitu. Wawili hawa baada ya kubahatika kufunga ndoa kama ambavyo awali nilikwambia, tetesi na gumzo liliibuka baada ya Denise ambaye ni mke wa marehemu kwa maana mjane kutaka kuolewa na rafiki wa mume wake, ambapo familia ya Williams iliibua utata, lakini baadaye ikapotezea. Sasa kumbe wanasema tamaa mbili zilimponza fisi. Winchester mbali ya kumuua rafiki yake kipenzi na kumuoa mke wa rafiki yake, lakini bado alimteka nyara huyo aliyemuoa, kwa maana Denise. Hapo ndipo wanaposema mali ya marehemu haiendi bure bure. Kutokana na kesi hiyo, Winchester alihukumiwa kifungo cha miaka 20 jela siku moja kabla ya FDLE kutangaza kuwa mwili wa Williams ulikuwa umepatikana. Mnamo Mei ya mwaka 2018, Denise Williams alikamatwa na kushtakiwa kwa mauaji ya kiwango cha kwanza, njama ya kufanya mauaji na nyongeza. Alipatikana na hatia mwezi huo wa Disemba baada ya Winchester kutoa ushahidi wa kumpiga risasi Michael Williams kwa amri ya Denise wakati mpango wao wa awali wa kufanya ajali ya boti ulipofeli, na hivyo akahukumiwa kifungo cha maisha jela, hiyo ikiwa ni Januari ya mwaka 2019. Lakini mnamo mwaka 2020 mahakama ya rufaa ya Florida ilibatilisha hukumu yake ya mauaji, lakini ikashikilia hukumu yake ya njama ya mauaji ambapo alitumikia ama ambayo atatumikia miaka 30 gerezani. Hapo ulipo mwangalie mpenzi wako na ujiulize, ni mtu sahihi katika maisha yako ama ni mjanja mjanja tu na tamaa kama Denise? Hakika mapenzi yanarun dunia, Alikiba aliwahi kuimba hivyo. Mimi naitwa Mikandaba na hii ni makala ambayo tumekusogezea kupitia YouTube yetu. Endelea kukaa nasi kwa makala na matukio zaidi.